Kuna baadhi ya simulizi ambazo ukizisikia kwa hakika utazipuuzia, lakini yakikukuta hutokuja kuamini. Mpaka sasa kuna tafiti zaidi ya mamilioni duniani, lakini ndani ya tafiti hizo ziko tafiti ambazo mpaka leo hakuna mwanadamu aliyediriki kuzitatua tafiti hizo. Mwaka 1213 mwanasayansi aitwaye Jun Chin-chu kutoka huko China alibaini kitu ambacho mpaka leo hii kimetunzwa huko New York katika maabara kubwa ya kimataifa, yani Marekani. Kitu hicho alichokitunza wanasayansi wanakitumia kutengeneza kitu kingine kipya ambacho mpaka leo imekuwa ni fumbo kwa watu wanaoishi huko Marekani, hususani Michigan ambako zinafanyika testi za kitu hicho. Ingawa wanasema maisha ya kunguru ni marefu kwa sababu ya uoga wake, lakini leo nimejitoa muhanga kukuletea siri nzito ambazo zinafanyika ndani ya ulimwengu huu. Ni siri kuhusiana na aliens. Je, aliens ni project za watu binafsi ama ni kweli viumbe wanatokea nje ya sayari yetu ya dunia? Katika siku ya leo nitakuzamisha ndani zaidi kitu gani ambacho kinaendelea huko Marekani, hususan katika mji wa Michigan ambako alien wengi wametazamiwa na wanadamu. Kama unavyojua, siri ni ya mtu mmoja. Utakapoipeleka kwa rafiki yako, hata kama unamwamini, jua ya kwamba miaka itapita, siri hiyo itavuja hatimaye kwa ulimwengu mzima. Sasa projekti kubwa kama projekti za alien hazifanyiki na mtu mmoja, wala gharama zinazotumika hazitatumika za mtu mmoja tu. Nadhani baada ya kusema hivyo kuna waelewa wameisha anza kujiongeza. Kuna mpango unafanyika wa teknolojia ambazo zinaendelea ndani ya dunia yetu. Teknolojia hizo si chanzo cha nje ya dunia, bali ni chanzo ndani ya dunia yetu. Teknolojia za alien zinaendeshwa kwa siri nzito mno kiasi kwamba hakuna mataifa mengine ambayo yanafahamu kuhusiana na teknolojia hizi. Lakini pia wananchi ambao wanapatikana ndani ya nchi husika hawafahamu kitu chochote ambacho kinaendeshwa na serikali yao. Lakini pia hata kama wewe unafanya kazi ndani ya kampuni ambayo inahusika katika kutengeneza wale jamaa zetu wanaotisha, unaweza ukajikuta haufahamu nini ambacho unakifanya. Ndiyo, kwani ni nani afahamu ya kwamba gari lina vipengele vingi na vipengele hivyo havitengenezwi na mtu mmoja bali watu mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama una kipaji cha kutengeneza mkono, basi utahusika katika kutengeneza mkono tu na mwingine kichwa, hatimaye mpaka kuunda kitu kizima. Kwa hiyo wewe utajikuta unapewa kazi ya kutengeneza shape ya kitu fulani, lakini atakayemalizia ndiye mtu mwenye siri nzito ambazo kamwe watu ambao walizitengeneza hawatazijua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyika na baadhi ya watu kwa siri nzito mno ambazo zinaendeshwa. Nadhani nikiingia ndani zaidi nitaulizwa nimepata wapi haya. Kwa hiyo like video hii, lakini pia tukutane katika story nyingine.